Alihitaji na mimi nikampatia alichohitaji.
Sasa ilikuwaje ukampa mume wa mtu? Yaani kwa alihitaji wewe ukampa tu, yani kwamba ulimzawadi, ulimtunuku.
Sasa bro, unaishi na mtu ambaye anakudharau, yani kasha kuchukulia ni mtu wa kawaida. Anakuja bosi anampokea, wanakumbatiana, wanafanya na nini, wanakaliana sebuleni, wanafanya nini. Mimi ni mtoto wa kike, kwani mimi sina hisia?
Katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Unayemwona mbele yako ni mwanadada mlimbwende kabisa, tunaweza tukasema kwenye mamisi wale mamisi world na yeye yumo, yani wale mamisi duniani yumo. Ilikuwaje akaiteka ndoa ya bosi wake wa kike ambapo aliweza kumnyang'anya mume? Yani unavyomuona hivi ana enjoy, amechukua na jumba kabisa, amemnyang'anya mume wa mtu. Ni mtoto wa 2000 tunaweza tukasema kama ndo tabia zao zinavyoendelea, ameweza kupola na kuifunika ndoa. Kwanza dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Nana.
Nana jamani, Nana mapenzi, Nana mahaba.
Nana tu hivyo Nana.
Ilikuwaje sasa Nana ukaweza kumuhendo na kuiba mume wa mtu? Ilikuwaje kwaje?
Dharau.
Dharau. Dharau hizo zilikuwa ni kwa nani?
Kwa mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba. E bwana, we ambaye hujasubscribe nitakuona mjinga sana, kwa sababu utashindwa kusubscribe na kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani. Umesema kwamba bosi yeye alikuwa analeta dharau ndo maana ikawa hivyo. Okay. Yes, baada ya hapo ukaamua kumpola na kuinyang'anya ndoa.
Kwa sababu mama yake alihitaji na mimi nikampa.
Hebu unaweza kainuka kidogo watazamaji wakawa na kuona, maana hapo unaficha uso. Walifanyaje? Nani alihitaji?
Mama yake alihitaji na mimi nikampatia alichohitaji.
Sasa ilikuwaje ukampa mume wa mtu? Yaani kwa alihitaji wewe ukampa tu, yani kwamba ulimzawadi, ulimtunuku.
Sasa bro, unaishi na mtu ambaye anakudharau, yani kasha kuchukulia ni mtu wa kawaida. Anakuja bosi anampokea, wanakumbatiana, wanafanya na nini, wanakaliana sebuleni, wanafanya nini. Mimi ni mtoto wa kike, kwani mimi sina hisia? Mimi nina hisia kama wao bro.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi vikanishawishi vile vitu. Baada ya yeye kusafiri, kunacha mimi na mume wake, na mimi nikafanya majukumu kama anafanya yeye.
Hebu subiri kwanza kabla mume wake hajasafiri. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Kwa hiyo siku hiyo uwanja ulikuwa wapi? Tupe kwanza njonjo kabla hajasafiri. Kipindi mpo tu mnakaa kipindi hicho, bosi ilikuwaje kwaje akiwa anakuona mtoto kigoli kama wewe mwali?
Bosi mwenyewe alisha kunihitaji muda mrefu tu, lakini ikawa swala nalifumbia macho kama silijua au silifahamu.
Ndio.
Baada ya yeye kuondoka mke kunacha mimi na bosi kana fursa. Kwa hiyo nikampa vitigotego fulani, mara nikideki nimeinama, mara nikifanya hivi, mara akiniita mwanangu naomba usiniite mwanangu, hivyo yani.
Kwani wewe na tufanye mke yeye bosi wako ambaye huyo mama ambaye umemnyang'anya mume wake, wewe na yeye nani ana mwili mkubwa?
Yaani amenizidi umbo kwa sababu yeye ni mtu mzima kidogo.
Basi. Lakini kwenye mambo mengine wewe umemzidi.
Ah, subutu, sio kweli. Unanichukuliaje ni kwa mfano? Unanionaje?
Mimi mwenyewe nakuona.
Sasa je?
Kwa hiyo yani ina maana hiyo siku moja tu ambayo bosi alianza kuchanganyikiwa. Umesema mwanzo alikuwa anakupata nini? Hebu tupe hizo story kidogo moment. Unajua mabosi tunajua siku zote. Kuna picha fulani ilikuwa inasambaa juzi kati inamuonesha bosi akiwa anakashika shika kafanya kazi kake. Je, wewe hiyo moment kwa upitie?
Amna, yani baada ya kuondoka mke wake kwa sababu alikuwa anahitaji kuoa, akija mara kaja na chocolate, mara kaleta yani vitu vya kushawishawishi.
Unajua mabosi wanaletaga hivyo vitu kisirisiri. Kwa hiyo alianza kukuletea hivyo kisirisiri.
Mwisho akaenda kanunua simu ya gharama. Kwa hiyo itabidi na mimi nishawishike na vile vitu.
Alikununulia vitu vya gharama. Vinguonguo kidogo vinakishinakisha hajawahi kukununulia. Unajua mabosi wanaanza ili kutega ili kupata mtoto lazima aandae vile vitu vizuri vizuri, kumletea vicheni, vizawadi, vicheni vya kiunoni, vichupi nini, vitu kama hivyo kukuletea.
Alikuwa anahitaji vitu, yani vitu vya ndani, vitu vya nje, kiufupi ni vitu vizuri. Kwa hiyo mkewe alikaa almost mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Hajawahi.
Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mpo wawili tu ndani.
Aya. Tunafanya yetu tuna baya yani.
Kwa hiyo muda wote unakuwa tu upo free.
Mume naye na natamba naye.
Na mpaka saizi umemteka.
Yaani mume nao na natamba naye. Wewe uogopi?
Lazima niogope.
Sasa je? Kwa baada ya kukaa mwezi mmoja kuja pale na mume wake hamuelewi. Akifanya hicho anamwambia hichi, akifanya hicho anamwambia hichi. Kwa hiyo akaja kugundua kama natoka na mume wake. Na mume wake alikuwa mkali, mke wake nikalipia mimi kwa sababu kashanielewa. Mtoto 2000 si unajua tuna baya.
Kwa hiyo sasa yeye mke alijisikiaje kipindi anaanza kudharaulika kisa wewe? Alijisikiaje?
Atafanya zakati ndio nishamchukua sasa mume. Atafanyaje unafikiri? Mwanaume ni mwenye maamuzi. Na nimwambia sitaki kumgombea, sitaki kufanya chochote. Mimi ndo nimeamua. Wewe kama mke mwenzio unaweza kaa, uweze ondoka kwenu.
Kwa hiyo yani yeye ndo akaanza kuambia kwamba wewe uwe mke mweza.
Yaani kama anataka akae, kama anataka aondoke kwao, achague mwenyewe hapo cha kuamua.
Okay, bwana, nakukumbusha tena usubscribe. Unaambia kwamba mtoto wa 2000 aliweza kuivunja ndoa ya mwaka 90 na mabibi. Je, wewe unahisi wanafeli nini mabosi wa kike? Ambapo muda mwingi, unajua muda mwingi nyi huwa ndo mnatumwa kufua nguo za ndani za mabosi, kumpikia, kumwandalia maji. Nini ambacho wao wanafeli mpaka mnaweza kuziteka ndoa?
Yaani wanachukulia kwa mfano hivyo watu wanaishi na wafanyakazi, wanamchukulia dada kazi ndio kila kitu. Wanajisahau kama dada kazi na kufanya kitu kibaya. Au wanajisahau mume wako anaweza kanogewa na dada wa kazi. Sasa wewe unarudi kazini kakaangu bro. Unashika simu kama nilivyoshika mimi muda wote. Kucha ziko humu, haufui. Mimi ndio na forward box za mume wako. Mfano tuchukulie.
Ndio.
Mimi ndio nafanya kazi zote. Mimi ndio natandika chumbani kwako. Kweli inakuja. I make sense. Mimi natandika na nampikia mume wako, namtengea chakula. Mimi umekaa tu. Namwambia dada, mtengee mume wangu chakula. Dada fanya hichi. Mume anakalile vile vitu. Alafu nikimfanyia namfanyia kama mume wangu, yaani namfanyia mpaka napitiliza. Yaani namfanyia mpaka, yaani unajua unamfanyia mpaka moyo unakelekwa.
Unamfanyia kama mume wako, tayari unaanza kujikabidhisha kwamba huyu ni mume.
Yaani namfanyia kama boss kupitiliza, yaani anachukua kama ndo kashanioa. Kwa hiyo mume anashishika na vile vitu.
Ndio mwisho wa siku unaweza kuiteka ndoa na kuivunja.
Mwisho siku anatoka kwa mkeo chumbani anakuja chumbani kwangu mimi.
Usiku. Labda kipindi mnakaa naye alishawahi kumtoroka mke wake.
Sana tu anamtoroka afu bila kujua yeye.
Kwa wewe hapo akishatoroka ina maana alikuwa anakugongea mlango au anakushtuka tu.
Yaani sio kumtoroka tu, anaweza kapiga simu na kutoka kazini kumbe nipo naye mimi hoteli. Si unanielewa kipengele hicho?
Enjoy maisha.
Anapiga simu anasema mke wangu anatoka kutoka kazini. Kumbe yuko na mimi hoteli.
Na wewe sasa hapo unafanya kuomesha sasa, ukipata hicho kipengele wewe unafanya kuomesha ili kesho arudi amechoka zaidi.
Yaani nafanya makusudi. Mwisho siku akirudi nyumbani akiamka asubuhi anaona yupo tofauti. Na mwingine tumekaa mezani kunywa chai bana anafanya visa visa yani hivyo yani. Kwa sababu nishajua napendwa.
Kwa lazima ufanye vitendo fulani ambavyo bosi vitamdatisha sana.
Kwa sababu shida yao wanajisahau, wanamkabidhi mfanyakazi kila kazi za ndani mpaka ambazo hazimuhusu yeye wanamkabidhi. Huwezi kumpa mfanyakazi kutandika kitanda chako wakati unalala na mume wako. Haiji.
Kwa nini mnapenda kuwadharau wa mama na waliozaliwa miaka 90 na kuyaita mashangazi kwamba amepitwa na wakati? Kwa nini?
Kwa sababu vitu tulivyoonavyo wao hawana.
Vitu gani? Yaani mnasema kila siku vitu tulivyo navyo sisi wao hawana. Vitu gani?
Mtoto aliozaliwa 2000 na mshangazi. Kuna mavazi mimi naweza kuvaa hawezi kuyavaa. Kwa hiyo ni moja ya sifa zetu hizo.
Kwamba nyinyi mkivaa kuna mavazi hayo yanawapendeza sana.
Mimi naweza kuvaa cheni kwenye kitovu, yeye anaweza kuvaa cheni kwa kitovu mtu mzima, hawezi.
Kwanza kitovu chake kinakuwa kimeseka.
Yaani haipendezi kiufupi.
Kwa hiyo watoto wote mnataka mniambie watoto wote wa 2000 mna vitovu kama vile kile cha Yami.
Ndio ukuta mtu amevaa boyfriend jeans, amevaa na boxer yake ndani, ameacha zip kidogo, afu ile cheni ipo juu ya kiuno. Yaani ipo nje inaonekana. Kwa sababu inaendana na umbile yake, mtu mzima hawezi kuvaa kama hivyo bro, atachekesha.
Kwa hiyo ndo maana saizi wanaume zao wengi wanakimbiwa na ndoa.
Hivyo yani.
Ni hatari sana. Hivi vitu bwana, unaweza ukasema muda mwingine hivi nahuzunisha na kusikitisha, lakini elewa na utambue kwamba aliweza kuteka ndoa kulingana kwamba wanawake wengi hasa mabosi wa kike tunaanza kuchukulia wamekuwa wazembe mno, na mwisho wa siku ameweza kuiteka ndoa na kuchukua. Kwa hiyo saizi mume upo naye ndani.
Amenipangia apartment, kwa hiyo ndo nakaa. Siku nyingine atoka kwa mke wake anakuja kulala kwangu.
Kwa hiyo ina maana saizi mpo wawili sasa.
Yaani sitaki ndo yani ndo nipo naye daily.
Kwa hiyo unaambiaje labda atakao kuwa anataka comment vibaya, bwana wewe ni mwizi tu kama wezi wengine, unaambia?
Yaani mimi bro, sijali atakisema mwizi, sijali atakisema nini, naangalia mimi nafasi yangu iko wapi. Alafu najaliwa vipi? Shida sio kwa wengi, shida nafasi yangu anaikava kama inavyotakiwa.
Je, mahaba anayajua kama mnavyoyajua?
Ndio maana niko naye, alafu mimi ndo namfundisha sasa. Kwa akifa kule kwa mkewe, mkewe anashangaa anavitoa wapi.
Kumbe wewe ndo unamfundisha. Mtoto wa 2000 anamfundisha jitu la 90
Kwa namwambia mshangazi huko alipo popote alipo, akae kwa kutulia. Bwana naye na natamba naye.
hapa mjini. Labda una mpango labda hata ufanye sherehe kwa ajili ya kumpata huyo bwana, au una mpango?
Haya. Nitafanya panapo majaliwa.
Kwa hiyo unaiba hivi hivi na unaondoka naye.
Na kama anatumia uchawi, sababu anatumia uchawi, maana nikifanya usafi kwa nakutana na hichi, nikifanya hichi nakutana na hichi. Yeye anatumia sana mambo ya hapa. Mimi situmii hapa, natumia mapenzi, kwa atafeli.
Kwa hiyo atafeli.